Niliwaambia mkikam Germany alafu lete ujinga na ni mzungu amekuleta huku. Hii Germany utaona shida. Ufike huku umee pembe. Hii ndio itakuwa nyumba yako ya kulala. Unaona huko? Place hii tunaweka mabags, takataka, nini na nini, unacheki chupa, Pfand. Huku ndio utakuwa unalala. Utakuwa unalala basement kama baiskeli. Yaani umbo ya mzungu inalala vizuri na wewe unalala huko baridi. Na huku chini ni basement, ile njeve huku chini inaingia mpaka kwa roho. So una doze huku, ukitoka hapo unaingia TikTok na IG kufloss venye uko Germany. Na kumbe huku Ulaya maisha inakupeleka mbio kama risasi. I'm just kidding. I hope mko fiti. Road to 10K subscribers. I hope mmesubscribe mkiwatch hii video. You are awesome people. Twende mpaka 10K subscribers. So leo niko nataka kuambia, mmekuwa mnaniuliza about njia mingi za come Germany, nimewaelezea. Nikamwambia kama uko 18 years to 26 years you can go to any Deutsch school ufanye ya German language, uende Goethe, ubook exam, upite na 60% and above. So unaweza enda shule bado usome vizuri miezi 3, 4, 5, 6 na bado ukose kuja Germany because wale mademu walikuja huko before nyinyi, talking about 207, 208, 209, 2010, 2011, 2012, walichoma kuchoma. Hao wasichana walikam Germany wakachoma. Mpaka saa hizi hata ni ngumu upate au pair as in host achukue dem from Kenya au mwanaume from Kenya akam wapi, akam Germany as au pair, because mademu alifika huko wakachoma. They sleep with the host husbands. Mwingine anafika anapata mimba anatoroka, mwingine anafika anapata nini na nini na nini anaenda, mwingine anakuja anachoma kuchoma. Wasichana mmechoma. So Gavi kasema Kenyan au pair kupata tu ni ile tu mara moja moja, ni ile ni bahati yako tu. Ujuangi bahati ya mtu venye inakaa. So unaweza apply na upate. Unaweza apply hata 60 na ukose hata kamoja because mademu alichoma. Naambia tu kweli. Demu alikuja huku 207, 208, 2010, 2011, 2012, 2013. Kaa chini umuulize mbona walichoma? Wamewachomea mpaka nyinyi wenye mko na shida na mko honest, mtaka kukaa Germany kusoma ama kufanya hiyo au pair. Au pair ni exchange, cultural exchange program. So na ni 1 year. So ukifika huku, wanafika wana misbehave. Wazungu wana complain, hey, Kenyan ladies, Kenyan ladies umefanya hivi na hivi na hivi. Gava ika notice ikasema sasa juu everyone is complaining about Kenyan ladies wakifika huku wanaanza ku misbehave. So au pair from Kenya imecanceliwa. So kama utaangukia au pair na ukuje huku, unakam unafanyia 1 year hiyo cultural exchange program, unafanya 1 year, ikiisha unaweza apply FSJ. FSJ tena bado ni 1 year. Ukifika huku njia ni mingi za kuapply, ni mingi. Juu bado uko German, you just apply, unapatiwa visa yako, una extend after hapo shule hivyo hivyo hivyo, unaolewa ukitaka, pata mtu ukitaka, hivyo hivyo tu maisha ikisonga. But mademu alichoma. So the easiest way ya come Germany, just go to school, soma mpaka B1, apply FSJ. Iko more easier. Hiyo you deal with old people ama kids ama behindert people. Behindert people ni nini? Behindert people with special needs ama ni hiyo. Ni kama hawako normal but wako. So you can choose ukuje Germany as nanny for older people, nanny for kids, ama nanny for people with special needs. So unaweza soma upate B1 and then you apply hiyo. Hiyo utapata obvious, but hii ya au pair walichoma. Nasikia mpaka Dubai mmechoma. Kenyan ladies nini ukuwa mbaya? Mna spread miguu everywhere mpaka na nini hao Waarabu Wameweka kwa nini? Kwa red list. Unajua Kenyan ladies na Uganda na Nigeria. Hata mtu mwenye ako Kenya kama dem ako innocent, ana do, anataka aende place kama Dubai apate do asaidie familia yake kiasi, haizi pata visa juu mmechoma. Tafadhali mwache kuchoma bana. Kuna mademu innocent wanataka kwenda job wapate kakitu wasaidie their poor family. Unacheki? So mkiendanga majuu alafu mchome manzejo, mnachoma mpaka picha. Saizi hata I think Nigerians in Dubai hawezi pata visa because wamechoma vita, pombe, takataka yote, scamming people, mpaka Waarabu saizi wakisikia Nigerian, wanaona hapana. Mpaka saizi mzungu hata akitaka kuoa saizi umwambie mimi naitwa Waithero, natoka Kenya, anakuangalia hivi juu. Kuna ka story about Kenyan ladies. So they prefer going to place kama Philippines. Mademu kwa wengi wa Philippines wameolewa na wazungu. Wazungu wanaogopa mademu wa Afrika sana juu walifika huku mnapata mna wa wazungu mkifika huku mkipata papers mnatoroka, mnaoa watu weusi. So wazungu wamekuwa wajanja. So saizi waendanga Philippines, wapi wengine nimeona Thailand, wako huku wengi uto to dems to dems. So ndio huko napata mawife wanaleta huko. But African, Kenyan, hey, mta struggle ndio mpate hiyo visa. Utasoma ndio. Imagine umeenda shule, umewaste over 100K ndio ufanye German language. Alafu umesoma, you have your papers, umepass, umeenda Goethe, umebook exam. I think it's only 10,000 plus, umebook exam, umesoma, umemaliza. And then umeapply hiyo FSJ ama umeapply au pair na upati. Stress itakukulia huko Kenya. Utashangaa sasa au watu waliendanga aje? Ilikuwa easy before, you just go embassy, unauliza tu nini maswali kadhaa unaulizwa. How many are you, unasema blah blah blah, unasema are you planning to come back? Wadanganye, you are coming back to do your masters, you are coming back to take care of your family, you are coming back to do your business, kitu kama hiyo. Unawadanganya, usiwaambie ukweli. Unapata visa yako, unakam. Shida, our predecessor, our pioneers wakakuja Germany wakiwa bado young, wajaenda majuu wakachoma kila kitu, picha negative plus takataka yote. Kuna mwingine hata before akosana na bwanake alikunyangwa kitanda and then akaenda. Mzee anatoka job, mzungu anatoka job jioni anapata mavi kwa kitanda. Haya, mwingine akachukua kiti yake ya leather akatakata na wembe, akatakata na wembe, akamwaga tomato sauce, kiti ya white akaenda. Kuna stories mingi. Ukianguka Germany utakuwa unapigwa sura, unashangaa, a normal person haizi fanya ujinga kama hiyo. So wasi, it's hard but you can try. But yako si kama yangu na but yangu si yako. So you can apply and then come to Germany to hustle. So I'll see you in the next one. Subscribe.